Ila issue kubwa nyingine labda nahisi labda kula. Mimi make nakula sana. Make kuna mmoja aliniacha anazingizia kwamba ameshindwa, yani hawezi kuwa anapika kama anapika msibani. Kwa sababu mimi nakula kilo 5.
Kilo 5.
Dona, yani ugali kilo 5. Sasa ile kupika kile chakula, huyo ulikuwa ugomvi kupika kila siku. Naona labda kama mimi labda na mashetani au labda na majini.
Kwa hiyo mkeo alikuwa na jukumu, let's say chakula cha mchana anatakiwa apike kilo 5. Hii kilo 5 yako yeye.
Kilo 5 yangu mwenyewe.
Yeye.
Yaani kama mfano yeye anakula labda ubwabwa leo amemwalia ubwabwa, mimi zangu anapika kilo 5 dona. Alafu yeye labda anachipikia kama ni robo, kama ni nusu. Nusu hawezi kumaliza robo, ila zangu kilo 5. Kwa kama ni kwenye ugali ana balance robo yake.
Sasa kilo 5 ya ugali unaondoka dona.
Kilo 5 mimi naondoka. Kilo 5 mimi naondoka. Na ndio maana huyo mwingine alisema kwamba hawezi kuwa anapika chakula kama anapikia chakula cha msibani. Kilo 5 kila siku kwamba hawezi na nini. Yaani visa kibao.
Sasa yule wa kwanza uliyemuoa akaondoka akuletea visa, kuingia kwenye mahusiano ama ndoa na huyu wa pili, ukumwambia kwamba mimi pamoja huja kuolewa na mimi lakini mimi nipo hivi hivi na hivi, ili mradi aridhie asije kutokea kama yule wa kwanza.
Huyo nilimwambia, na baada ya kuona mimi nakula hivyo akahisi labda na mashetani, lakini sio kweli. Mwisho wa siku katika mambo yale ya kifamilia yale, yani akawa naona kama vile labda na majini, labda yani nachukua muda mwingi masaa 5, akaona kama kero masaa 5 afu kila siku akaona kama kero, kwa akaona ni bora tu aondoke. Yani wameniacha katika njia nyingi nyingi, yani hazieleweki eleweki, lakini mwisho ndio hivyo masaa 5.
Masaa 5.
Kwa kaisi labda ni madawa na nini, labda namkomoa.
Masaa 5 ngapi hizo?
Moja moja masaa 5.
Moja masaa 5.
Masaa 5 na yani namkadiria akichoka naweza nikamwambia pumzika, lakini sawa saba ni madawa na nini, yani hivyo.
Mapumziko. Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni exclusive kwa mara nyingine tena nazungumza na miongoni mwa watu ambao kwa hakika naweza nikasema ungetamani kuwasikiliza ama ungetamani kuwatazama juu ya mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya kila kukicha kunako kalia yao ya uigizaji. Mmoja kati ya watu ambao wameuliziwa sana kunako mtandao wetu wa YouTube ni sambamba na ndugu yangu hapa anaitwa MPALIANDA, mmoja kati ya wasanii ambao wamejizolea umaarufu mkubwa jinsi ama kupitia kwenye aina yao ya vile ambavyo wanashiriki kwenye tamthilia kila siku. Vile ambavyo wanashiriki ndio sababu pekee ambayo watu wametamani wamsikilize ama wamuone ama wafahamu in and out kama sio kinagaubaga cha MPALIANDA. Mmoja kati ya watu ambao sini zao mara nyingi zinakuwa za kikatili, za kibedui. Popote pale ambapo anakuwepo MPALIANDA, swala la mahusiano, swala la mapenzi hakuna. Kazi kazi. Nyundo TV tukasema wacha tumtafute ili mradi tuweze kuzungumza naye, tuambie vile ambavyo ameanza sanaa yake mpaka sasa ambapo yupo, na kubwa zaidi vipi ambavyo anaweza kuishi kunako zile sini zake ama ile kalia yake ya uigizaji na mtindo wake wa kikatili katili. Kuna mengi ambayo ulikuwa uyafahamu, muda huu unakwenda kuyafahamu. Kuna vingi ambavyo ungetamani uvifahamu kutoka kwa MPALIANDA, unakwenda kuvifahamu kuanzia pale ambapo ameanza sanaa yake mpaka hapa ambapo amefikia. Twenzetu. MPALIANDA, vipi ndugu yangu?
Kama kawaida kaka.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu ndugu yangu.
Niliwahi kuzungumza na wewe siku kadhaa nyuma kuhusiana na jina lako la MPALIANDA. Baadhi ya watu wengi sana wakatuambia huyu MPALIANDA kuna vitu vingi sisi hatujavijua kutoka kwake. Tuanzie hapa. MPALIANDA ni nani? Watu wengi watamani wafahamu kwanza MPALIANDA alitokea wapi, ama MPALIANDA jina lake lenyewe nani? MPALIANDA ndio jina ambalo wazazi wamekupa ama kuna jina lingine ambalo ulipewa baadaye ukabadilisha ukasema wacha mimi niishi na hili la MPALIANDA ni zuri?
Sawa. Jina langu halisi kabisa naitwa Hamidu.
Hamidu.
Hamidu ni mtu wa Kigoma. Lakini ili MPALIANDA ni baada ya kuwa maisha yangu niliyoishi. Kwa sababu nimeishi maisha fulani ambayo yamenipelekea nikawa mtu ambaye ni wa kujitenga sana. Nikawa najiamini sana kupitiliza. Nimeishi miaka 4 nikiwa yani nimejitenga na watu. Baada ya hapo watu walivyoniona maisha yangu naoishi na nini, mimi mwenyewe pia nikaona jina MPALIANDA linaweza likanifaa zaidi.
Miaka 4 kwa kujitenga, tafsiri yake nini?
Miaka 4 nilikuwa siongei na watu, sina mke, sina dem, sina mshikaji. Yani naishi tu yani mimi kama mimi, yani sitaki ukaribu na mtu yoyote yule. 4, lakini nikawa ni mtu ambaye yani naishi katika mazingira ya kujiamini sana.
Kiasi kwamba hata kama labda kuna mtu labda mtaani kwake labda anaweza labda kuna jambo labda kama kuna mapanya road kuna nini, yani mimi nilikuwa na uwezo wa kwenda kutuliza ule mtaa kabisa.
Maeneo gani hayo?
Gongo la Mboto hiyo.
Chanzo kilikuwa ni nini mpaka ukaamua uishi maisha hayo, maisha kukaa kimya, maisha hakuna direct contact na ndugu na jamaa wengine ama majirani?
Mimi kuanzia ndugu si washikaji, unafiki tu. Yani unafiki, unakuta mtu na mambo yako labda kwenye matatizo watu wanakukaa mbali na wewe, lakini kwenye mafanikio watu wanakusogelea. Alafu nimekumbana na mambo mengi sana ya kinafiki, yani unakuta mtu kabisa, mtu ambaye ungemwamini labda angekusaidia katika maisha yako, anakuwa ndo mtu wa kwanza kabisa kurudisha nyuma. Sasa nikaona sina haja kukaa karibu na watu, wanawake. Yaani wanawake wamechangia kunirudisha nyuma sana. Alafu washikaji ndo kabisa, alafu ndugu ndo kabisa, yani mtu damu moja lakini anakuwa ni mnafiki kabisa kwenye maisha. Nikaona kwa nini niishi na watu hivyo? Kwa hiyo nikaamua kukaa peke yangu. Kwa mpaka sasa hivi nimeamua kukaa karibu na watu kidogo, lakini sio sana, kwa sababu tu harakati zangu za sanaa na nini, nikaona. Na kwenye sanaa sikuingia kama kuingia kwa baba nilikuwa napenda watu waliniona tu jinsi ninavyocheza, yani wakaona huyu jamaa mbona kama ana kitu fulani, kwa hiyo tumweke tu.
Tuzungumzie hapo ulipoamua kujitenga na kukaa peke yako. Kwa maana kwamba ulienda kuishi polini ukaacha jamii ya watu wanaishi sehemu fulani, ama uliamua kuishi kivyako ndani kwako, ama kuna nyumba ya wapangaji, ama design gani? Huenda watu wakatamani wafahamu hili.
Nilitafuta eneo ambalo ni kiwanja cha miaka mingi sana, kiwanja kwa nikajenga kanyumba kadogo tu kama bati, yani bati chini bati juu, pembeni kabisa. Kwa mimi nikawa naishi hapo peke yangu
Muda gani?
miaka minne.
Miaka 4.
Miaka minne sina mshikaji, sina demu. Yani mtu akinisalimia sina, yani hata mtu akinisalimia naona kama ananichanganya tu.
Majirani ambao walikuwa wanaona kile kibanda chako ulikuwa umejenga walikuwa wanakuchukuliaje, ama hata salamu mlikuwa hampeani?
Majirani waliona kama chizi, kwa sababu mimi nilikuwa naitwa kama chizi. Watu wanavyoona kama huyu mbona kama chizi. Kwa sababu watu wakinisalimia mambo vipi, mimi nasema what up saniga. Wakisema mambo vipi, what up saniga, yani sisemi salamu za asubuhi, what up saniga. Yani kaishi maisha, yani sitaki story na mtu, sitaki ukaribu na mtu. Kwa hiyo majirani wakaona mbona kama chizi, wakaona mimi kama chizi.
Na kipi ambacho kilikupelekea mpaka ukaamua uishi maisha hayo?
Unafiki wa watu, yani unafiki kuanzia washikaji, kuanzia wanawake, kuanzia ndugu. Nikaona sasa marafiki wa nini, ndugu wa nini, watu wa nini. Unapata majambo kibao ambao ungesaidiwa na mtu, afu watu wanakuwa ndio wa kwanza kabisa kukandamiza kwenye maisha yako.
Kabla hapo, kwani MPALIANDA alikuwa ni mtu mwenye lifestyle ya aina gani kabla ya kuishi maisha hayo?
Kabla kuishi maisha yao nilikuwa ni mtu mwenye upendo sana, yani upendo, mtu kama ana jambo lake naweza nikajitolea. Watu labda kama wana mambo yake, labda mtu kama mfano labda mtaani kuna mtu ambaye anasumbua, yani nilikuwa tu ni mtu mstaarabu sana, lakini mtu ambaye nilikuwa naweza kufanya jambo lolote kama ni jambo la kusaidia. Kwa mfano labda mtaani labda kuna mtu watu labda wanasumbua, mimi nilikuwa na uwezo mwenyewe peke yangu. Nikaamka usiku saa 8 nikatuliza ule mtaani, naweza kama naweka kama ugadi fulani. Yani nilikuwa naishi na watu vizuri, kwenye sherehe na kwa kipaumbele, kwenye misiba na kwa kipaumbele, lakini mimi akinikuta mambo yangu watu wanaona kama yani sihitaji kusaidiwa, nikaamua kujitenga kabisa. Nilikuwa ni mtu mtulivu sana, na mpaka sasa hivi mimi sio kwamba ni mkorofi. Yani nimeamua tu kuishi maisha yangu.
Sasa kuna jambo ambalo kubwa lilikukuta kwenye maisha yako, alafu watu hawajakuonesha ushirikiano, hawajakupa msaada, wakakusnichi kidesign gani mpaka ukaamua uache nao uende uishi kivyako?
Kwanza kabisa nilikuwa kwenye upande, kwa upande wa wanawake,
Mapenzi hayo.
mapenzi pia wanawake wamepelekea mimi kuwachukia kabisa. Naishi kwa unyonge, kwa upole, mimi natoa support kubwa. Unamuoa mwanamke ana matatizo kibao, ana malazi kibao, unapambana mpaka anapona. Alafu mwisho wa siku akishapona anaenda kuzaa na mtu mwingine. Wanawake zangu ambao nimeoa watatu, wa kwanza akaenda kuzaa na mtu mwingine, wa pili akazaa akiwa ndani ya kwangu humo, wa tatu naye pia akanikimbia baada ya kuwa ameshapona malazi yake akaenda kuzaa na mtu mwingine.
Yule wa kwanza alizaa na mtu mwingine akiwa yupo ndani ya ndoa na wewe.
Ndoa akiwa na mimi.
Yule wa pili alizaa baada ya kuachana na wewe.
Alikimbia baada ya kupona malazi alikuwa msumbua kwa miaka mingi.
Alikuwa afu kwenye malazi hayo wewe ndio ulikuwa unajaribu kupambana.
Pania akapona kabisa.
Unapambania. Hujawahi kuhisi labda tuko na mkosi, wanawake wote staili ile ile ya wako kuacha wewe ni ile ile tu watatu wote hawa?
Mimi nahisi labda kitu kikubwa nafikiri labda Labda muonekano wangu, labda sijui sura mbaya, labda labda sura mbaya, labda na maisha.
Tuzungumzie hapo kwenye muonekano wako ama sura mbaya. Design ama style ambayo umepata wanawake wote watatu, uliwatongoza kwa face kwamba nahitaji niwe mumeo face to face mkaonana, ama ilikuwa mbinu gani inatumika wewe kuingia nao kwenye ndoa? Nimekuuliza hivyo kwa sababu kama ni mtu ambaye unamface mwanamke, naomba uwe mke wangu, maana yake amekuona pale amekulizia. Sasa ulikuwa unatumia mbinu gani ambayo baadaye unaamini sura yako ikawa ndio kigezo cha wao kukufanyia yale ambayo amekufanyia?
Mimi nilikuwa nawafuata kabisa, tunaongea tunakubaliana. Lakini mimi nahisi kitu kikubwa tu ni maisha. Maisha. Kwa sababu nilikuwa nawafuata tunaongea kabisa, analizia namuoa, wazazi wanalizia namuoa. Lakini issue inakuja kwamba jinsi ya kuishi na mimi naishi katika hali ya ustaarabu na upole, najitoa kabisa kwa nguvu zote, lakini yeye mwisho wa siku anaona mimi kama punguani. Sio kama ni kwamba anatongozewa na mtu au mtu namtuma akachumbia labda anapeleka picha nyingine, mimi mwenyewe naenda mwenyewe tu.
Ulikuwa unatimiza majukumu yako yote kama baba, kama mwanaume?
Yote kama yani yote nilikuwa natimiza. Ila issue kubwa nyingine labda nahisi labda kula.
Bora.
Mimi make nakula sana. Make kuna mmoja aliniacha anazingizia kwamba ameshindwa, yani hawezi kuwa anapika kama anapika msibani. Kwa sababu mimi nakula kilo 5.
Kilo 5.
Dona, yani ugali kilo 5. Sasa ile kupika kile chakula, huyo ulikuwa ugomvi kupika kila siku. Naona labda kama mimi labda na mashetani au labda na majini.
Kwa hiyo mkeo alikuwa na jukumu, let's say chakula cha mchana anatakiwa apike kilo 5. Hii kilo 5 yako wewe, yeye.
Kilo 5 yangu mwenyewe. Yani kama mfano yeye anakula labda ubwabwa leo, amemwalia ubwabwa, mimi zangu anapika kilo 5 dona. Alafu yeye labda anachipikia kama ni robo, kama ni nusu. Nusu hawezi kumaliza robo, ila zangu kilo 5. Kwa kama ni kwenye ugali ana balance robo yake.
Sasa kilo 5 ya ugali unaondoka dona.
Kilo 5 mimi naondoka. Kilo 5 mimi naondoka. Na ndio maana huyo mwingine alisema kwamba hawezi kuwa anapika chakula kama anapikia chakula cha msibani. Kilo 5 kila siku kwamba hawezi na nini. Yani visa kibao.
Sasa yule wa kwanza uliyemuoa akaondoka akuletea visa, kuingia kwenye mahusiano ama ndoa na huyu wa pili, ukumwambia kwamba mimi pamoja huja kuolewa na mimi lakini mimi nipo hivi hivi na hivi, ili mradi aridhie asije kutokea kama yule wa kwanza.
Huyo nilimwambia, na baada ya kuona mimi nakula hivyo akahisi labda na mashetani, lakini sio kweli. Mwisho wa siku katika mambo yale ya kifamilia yale, yani akawa naona kama vile labda na majini, labda yani nachukua muda mwingi, masaa 5, akaona kama kero masaa 5 afu kila siku akaona kama kero, kwa akaona ni bora tu aondoke. Yani wameniacha katika njia nyingi nyingi, yani hazieleweki eleweki, lakini wa mwisho ndio hivyo masaa 5.
Masaa 5.
Kwa kaisi labda ni madawa na nini, labda namkomoa.
Masaa 5 ngapi hizo?
Moja moja masaa 5.
Moja masaa 5.
Masaa 5 na yani namkadiria akichoka naweza nikamwambia pumzika, lakini sawa labda ni madawa na nini, yani hivyo.
Mapumziko. Lakini hatumii chochote kile.
Situmii chochote. Mi ugali tu na mazoezi. Umeona mimi na mazoezi makali mjomba. Umeona ngumi hii? Mimi na mazoezi makali sana.
Chakula chako kikubwa ni nini wewe?
Ugali dona.
Ugali dona.
Dona ukiniwekea dona, songa ugali unaotaka wewe, kwa sababu yule mwisho wa siku ni mabasi, usipate tabu sana. Wewe pika tu hata kilo moja moja na nusu. Alafu mimi nakula naenda kuongeza sehemu nyingine kwa mantilie. Ugali, wewe pika ugali, kachumbari tu, nyanya hata 2 3. Hizo mboga hata usiponipa sawa tu.
Ah, wewe kachumbari unalizika.
Bali na ugali hata kama kilo ngapi mimi naondoka namaliza.
Sasa asubuhi unakulaje?
Asubuhi mara nyingi huwa napenda nile ugali.
Ugali.
Lakini kama labda nimetoka nimeingia mtaani, chapati zangu kama 6 napoza, nasubiri baada ya muda tena nakula mandazi yangu kama 8, nachukua viazi, yani nakaa nakula kula tu.
Yaani chapati 6 unapoza, sio kama ni mlo wa asubuhi.
Za jerojero zile.
Zile pana zile.
Zile paza 500 500 6 napoza. Supu ya bukujelo. Yaani mfuko tu ndo kama mfuko unaruhusu kabisa. 10 mimi naondoka, 15. Yani hizo kama chai inaondoka.
Status yako mahusiano kwa sasa ipoje? Una mpenzi, una mchumba, una ndoa ama upo upo tu, ama una mahusiano ambayo hayaeleweki?
Ili niliweke wazi tu, kiukweli sina mke, sina mchumba, japokuwa nishawahi kusema nina mke, ila niliona kama watu wataniona mbona umri mkubwa afu ana mke. Kwa sababu leo tumepata muda wa kuzungumza nilipoanzia maisha yangu. Kiukweli mimi mke sina wala sina mchumba, na sitaki mchumba wala sitaki demu. Nataka kwanza nitafute maisha yangu kwanza. Kishakaa vizuri nitajua cha kufanya tu.
Utaki mchumba, utaki dem, sasa mambo mengine yale itakuwaje sasa?
Mimi nafikiri tu kwamba Kama nikijisikia kabisa labda nahitaji kabisa kumaliza haja zangu, naweza tu nikaenda hata nikanunua, japokuwa sijai kununua. Mke ni gharama kubwa, afa na kuona kama chizi. Yaani mke, kuishi na mke ni gharama. Kwanza wanawake wa sasa hivi wana malazi kibao, unamtibisha afa kipona na kuona kama chizi. Ndio nikaona sina haja kukaa na mke.
Mbona kama unatupia tu malawama matatizo kwa wanawake? Wewe mwenyewe uko fresh lakini una shida yote unaamini?
Kwa mimi ninavyoishi nao niko fresh. Mwanadamu akamiliki, lakini mimi naona kabisa kwamba kwa sababu visa wanavyoniacha ni vya kijinga. Umeona, mmoja ameniacha, yani kuna katikati wa katikati ameniacha kisa cha kijinga. Yeye ana miaka kibao, anaumwa maradhi kuanzia shule ya msingi kwao hapo. Mimi namuoa, ana maradhi yaliyomsumbua. Nimekaa naye mimba zikawa zinatoka toka, baadhi zikawa ziingii zile mimba. Nikamtibisha na mashetani kibao. Nimejaliwa kuyatoa kwa mashehe na nini. Alafu mwisho wa siku ameenda kwao hajaniaga. Yaani ameniaga anaenda kwao mara moja. Amefika kule kwao naambia njoo, hataki kuja. Baada ya miezi 9 naambiwa ana mimba. Yaani ametoka kwangu amekaa kule. Imepita miezi 9 ananiambia ana mimba.
Baada ya ametoka kwako.
Naambiwa ana mimba na watu wengine tena sio yeye. Baba yake tunazungumza, afu alikuwa rafiki yangu sana. Lakini mwisho wa siku baba yake chenga haniambii kama ana mimba. Afu hapo ameshapata matatizo haya. Babangu mkubwa amefariki kama leo. Baada ya siku 8 babangu mkubwa tena akafariki. Baada ya siku ya 7 babangu mzazi akafariki. Misiba yote hiyo hajaja kwenye misiba. Hajaja kwenye misiba. Wanasema kwamba anaumwa, maradhi anaumwa, hawayaelezei maradhi gani. Kumbe wanaficha sijulikani kama ana mimba. Baada ya miezi 9 tunakuja kusikia habari kwamba amejifungua.
Umeumia sana mzee wangu.
Ya iliniuma sana. Nasikia amejifungua, alafu katikati kabla hizo habari za kujifungua alikuwa anipigia simu za naomba talaka yangu, naomba kosa nini? Mpe talaka yangu, wewe mchawi, umeniroga. Umeniroga sana. Nimekuroga nini? Maradhi si umekuja nayo, mimi ndo nimepambana mpaka umepona. Umeniroga tu, nimekuroga nini? Kumbe anataka tu nimpe talaka ili akija kujifungua isipatikane aibu.
Ah, kweli.
Ndo mwisho wa siku miezi 9 nasikia amezaa. Sasa mimba ya nani? Naambiwa eti tuma jina.
Kwamba mtoto ni wako.
Tena baba mdogo, sio baba mkwe. Baba mdogo, yani baba yake mdogo anaambia mkeo amejifungua, kwa hiyo tuma jina. Nikasema kwani alikuwa na mimba huyo? Eh, alikuwa na mimba. Mimba ipi mbona mimi sijui? Nikasema mimi siwezi kutuma jina. Kwa hiyo kuanzia mpaka miaka hiyo mpaka sasa hivi ni miaka 4 imepita.
Mwisho wa siku kwambia utume jina.
Baba mkwe mdogo ananiambia tuma jina, mkeo kajifungua. Sasa amejifungua, kwani alikuwa mjamzito huyo? Alikuwa mjamzito. Hasa mbona miaka yote miezi yote wananiambia kwamba anaumwa, anaumwa nini, hawaniambia anaumwa nini. Kumbe mwisho wa siku alikuwa anaficha mimba. Alafu misiba mitatu yote wazazi wangu hawajafika. Yaani wamemficha ili nisijue kama ni mjamzito, wala familia yangu sijue kama ni mjamzito. Nikasema mimi siwezi kutuma jina, basi njoo endeleeni tu. Kwa kuanzia mwaka 2021 niliposikia habari za huyo kujifungua mpaka sasa hivi sina hata habari ya kupiga simu wala kufuatilia mtoto. Najua tu mtoto wanajua wenyewe ni wa nani basi.
Mbona kama umekataa damu yako hivi?
Sijui kama damu yangu, kwa sababu ingekuwa damu yangu kwani wasingeniambia kuanzia kwenye mimba. Na mimi sijagombana yule mwanamke. Na baba yake alikuwa rafiki yangu sana. Tena sana sana, yani rafiki sana.
Ulishawahi kupeleleza ama kuulizia kwa baadhi ya watu wake wa karibu, labda mtoto anafananaje, anafanana na MPALIANDA?
Kuna mtu mmoja aliniambia mtoto mnafanana. Nikasema watoto kufanana kitu cha kawaida tu, lakini mimi kama yule mwanamke au baba mkwe mwenyewe angenipigia simu, bana mwanao huyo, basi ningepata nguvu ya kufuatilia. Lakini baba mkwe wala mke wangu huyo aliyekuwa mke wangu hajawahi kunipigia simu kuhusu mimba wala mtoto mpaka leo hii. Ila simu ni kwa babangu mdogo ambaye ni mdogo wake na baba mkwe ndo alinipigia simu kuhusu mimba basi.
Sawa, generally ama kifupi, MPALIANDA ana watoto wangapi ama wajukuu wangapi mpaka hapa alipo sasa hivi?
Huyo nikimweka kwenye hesabu au nisimweke?
Hebu huyo tumweke kwanza, damu yako kwa swali ambavyo umepiga ni damu yako hiyo.
Huyo nikimweka kwenye hesabu na watoto 4.
Watoto wanne.
Lakini kama ningesema nifuate sheria wanavyosema sheria ya dini kwamba anayezaliwa ndani Ni mwanao, yani anazaliwa ndani ya ndoa, hata kama hujamzaa wewe, yani kama mwanamke amezalia kwako, basi sasa ningekuwa na watoto 6.
Ndio mwanao. Ndoa. Sita.
Kwa sababu wanawake ambao nimeishi nao ambao wamezaa wakiwa na mimi wakazaa na watu wengine, kuna watoto wawili nje ambao yani sio wa kwangu mimi, ila wanawake wamezaa wakiwa kwangu mimi. Na nikaendelea kuishi nao kiroho safi bila chuki bila nini.
Hawa wanne ambao unawatambua kama ni wanao, huduma vipi kama baba unatimiza wajibu wako?
Huduma kama kawaida, huduma zipo zinaendelea, japokuwa siishi nao. Wapo mashuleni, wawili wako, watatu ambao mimi nawatambua wako mashuleni. Huyo ambaye simtambui wameninyima, naona kama wameninyima huyo, sijui kama anasoma wasoma sifuatilii.
Kwanza na umri gani?
Wa kwanza sasa ana miaka 15, wa kike.
15. Anakaribia kuozesha mzee.
Kabisa yuko form 1 sasa hivi. Hata hivi nilimchelewesha kidogo shule, maana nimehamahama sana, nilikuwa naishi huku na ama nikimhamisha na muachisha shule. Maana nimeishi naye, nimechukua bado wadogo wale watoto. Yaani mama yake aliniacha akaenda kuzaa, alivyozaa na mwingine nikamwambia wewe nenda. Nikachukua bado wadogo wale watoto. Mmoja anajikojolea anajinyea, huyo mwingine ndo yuko chekechea. Nimeenda nao mpaka ameanza form darasa la 7, amefika darasa la 7. Mama yake nikamwambia kakae nao. Alikuwa hapigi hata simu kuuliza si watoto vipi wanaendeleaje, si hawajambo, alikuwa hapigi. Yupo busy na mapenzi tu na maisha yake.
Hivi mwanangu, ushawahi kuumizwa na mapenzi wewe? Usha kufanya hatua unasema ah, maana yake na heshima kweli kweli, mahusiano yamekutenda kwa ungangali wako huo.
Tena mambo ambayo nimepitia nikimwambia mtu hawezi. Wewe unaweza kukubali mkeo akachati na mwanaume umelala naye kitanda kimoja? Yaani unajua kabisa anachati na mwanaume.
Mkeo halali.
Katika wanawake hao mmoja ndo amenipeleka spidi sana. Alikuwa akisukuma huyo mrefu Black Beauty. Huyo anasema ndoto zake kuanzia bado mdogo, ndoto zake kuzaa na Mwarabu, Mzungu au Mchina. Huyo amenipeleka spidi na hakuwahi kuniambia hicho kitu. Na nimeishi naye kwa muda mfupi, na ndani ya miezi kadhaa akatoa mimba hizo mbili za kwangu.
Mbili. Za kwako.
Moja hakujua kama anayo. Akajisikia sikia hali fulani fulani hivi, nikamwambia tunafanyaje, tuchukue kipimo labda ni mimba. Kuikuta nao aliniangalia akaanza kulia sana.
Kama ni mchulo hivi analia.
Sababu analia sana, mbona unalia? Sio ndoto zangu kabisa kuanza kuzaa na Mwafrika mimi.
Huyo ni mkeo mwanamke?
Mke wa ndoa kabisa, nimefunga ndoa na mashehe. Sio ndoto zangu kabisa kuzaa na Mwafrika. Kwa hiyo inakuwaje? Akaniambia MPALIANDA, nakuomba kitu kimoja. Naomba niitoe hii mimba. Alafu nikiitoa ndakupenda sana. Nikamwambia yani uitoe mimba. Tukabishana bishana, amani ikawa hamna. Alafu akaitoa mwenyewe katika njia anazojua mwenyewe. Hajakaa sasa, zile tarehe hazijui. Alikuwa miaka 21, yani kuzingatia, yani anajifanya mjanja lakini sio mjanja. Mwisho wa siku akawa anajilinda linda anajilinda linda, akikaribia tu anakaa mbali na mimi, nguo nne piga nguo nne. Akitoka ananiambia naomba siku 7 usiniguse. Anafia bado atapata mimba. Siku 7 usiniguse kabisa. Nitakupenda sana, nitakupenda. Na nilikuwa nampenda sana yule mwanamke sana.
Sukuma.
Sana. Siku 7 namwacha, akajichanganya mara mimba tena. Siku ya 8 maana ndio waga ni siku ya tatu, lakini alikuwa hajui mimba.
Ya pili.
Mimba ilivyoingia sasa tuliishi katika mivurugano mvurugano, nataka kutoa mimi nang'ang'ania, nataka kutoa mimi nang'ang'ania. Akaniambia basi kama unataka nisitoe mimba naomba yani uwe mnyonge kwangu. Yani mimi nikisema hii unakubali.
Nakachokwambia kubali.
Yani ukinibisha kidogo mimi naitoa. Nikaambia haina shida.
Wakubali.
Nimeenda naye kinyonge kinyonge. Simu yangu nilikuwa na simu yangu kubwa hizi. Anachukua ana search magrupu kwenye Facebook. Kuna magrupu ya wazungu peke yake, Waarabu peke yake, si wa China peke yake. Mimi nilikuwa siyajui hayo. Anatafuta magrupu ya wanaume wa kizungu. Anachukua, anachati nao, anachati nao. Yaani kama anawatongoza yeye. Alafu anatumia picha zake za siku nyingi.
Mimi hapo sijui. Mwisho wa siku sijajisahau vipi, nakuta kule upande wa Messenger ya Facebook ndo kuna taarifa hizo sasa. Baadhi ya taarifa, nikamuuliza vipi? Hii nini umetuma hadi miaka yako hadi picha na chatting za Kiingereza hizo? Mbona hivi?
Mzee wangu Kiingereza tunakijua, kwa naelewa?
Nadokoa dokoa kidogo, sio haba.
Sio haba.
Mbona hivi? Nikwambie tu wazi, kikweli mimi ndoto zangu kama nilivyokuambia ni kuzaa na Mchina au mwana. Nikamwambia sasa basi una mimba sasa hivi, sasa inakuwaje? Mimba hii naweza nikaitoa tu muda wote, maana maswali yako unaniuliza hivi na hivi.
Ndio mimba ya miezi mingapi?
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Basi mwisho wa siku nilivyomdhibiti kutumia simu yangu mimi, akaenda kwa majirani, akanatumia simu za majirani dukani hapo. Rafiki yangu mmoja akaniambia hivi, huyu ni mkeo kweli? Mbona umekuja naye dukani afu kama hataki kusogea dukani? Kwa sababu nimeenda naye dukani akawa kama anarudi nyuma. Nimechukua mafuta, ambia chukua mafuta tukapike. Ana kama anakataa, kama yani kama mimi mpita njia fulani, kama ananikataa hivi. Basi jamaa kama kesho nikamwelekeza, akamwambia mke wako yule, akamwambia bana, huyu mkeo wako akija hapa anasemaje? Hivi unajua Kiingereza? Jamaa ananiambia, mimi naambiaga sijui. Nazime simu yako. Alianza kutumia simu ya huyo mshikaji, alafu na simu ya dada wa dukani pale. Anazima simu, anachati na wanaume wazungu na Wachina kwa Kiingereza, alafu anaacha kufuta. Jamaa akanielekeza, akanipa picha maelekezo yote yale kwenye simu. Nikasema da, huyu mwanamke. Nikarudi kule nikaongea naye vipi? Akaniambia basi naomba unipe nafasi ya leo kuchati na watu ambao nawapenda au ambao mimi nakwambia ndoto zangu. Ukinipa ruhusa nikachati leo kwenye simu yako, leo ndo mwisho. Hiyo saa 5 usiku nikampa simu. Amechati. Yaani moyo unaniuma. Mwenyezi Mungu akanijalia usingizi ukanipitia. Na kurupuka saa 8 usiku bado yuko hewani. Nikamwambia lakini hii sio sawa. Hivi mimi jinsi nilivyo kweli, yani hata kama nikimwambia mtu sitaona kama mimi kama punguani. Yaani we ni mke kabisa wa ndoa na kuachia uchati na wanaume. Unasema hizi hamu zako afu ndo utakumeacha kabisa. Sio kweli bana. Akanambia basi ngoja nimalizie. Akamalizia malizia ikaishia hapo. Lakini huyo alinipeleka mambo mengi tu alipita kwa huyo, mwisho wa siku nikaachana naye.
Tuzungumzie sanaa yako. Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye sanaa ya uigizaji mpaka binafsi tukakufahamu kupitia kwenye kazi tofauti?
Kwenye sanaa nimeingia kwa sababu ya kwanza kabisa mimi nilikuwa sijui kama nina kipaji, lakini niliambiwa pita. Kuna mtu mmoja alikuwa anashoot movie akaniambia bana, kutokana na muonekano ulionao, yani jinsi unavyoishi vipi, kama kuna sehemu kuna kipande vipi, unasemaje? Nikaambia utaweza. Akasema utaweza. Nilivyopita basi nimefanya alivyoridhika mwenyewe, akaniambia basi itabidi tuwe pamoja katika harakati za kisanii. Ndio nikaanzia hapo sasa, muda mrefu.
Kuna watu ambao wanakutazamaga ila hawafahamu kazi ipi ipi na ipi, walau wamesha kuona, walau wakakutazame. Tuwakumbushe.
Za hapa karibuni kuna hiyo Mission Impossible ambayo ndio imeisha ya Chalo Master, lakini pia kuna filamu inaitwa ya Ngoma Nagwa inaitwa Cyborg.
Shadow Master, Cyborg,
Cyborg ipo episode ya 6 mpaka sasa hivi. Mule nimekimbiza sana, niko mwanzo mpaka mwisho, niko na Ngoma Nagwa kwenye akaunti ya Ngoma Nagwa movie film. Lakini pia kuna season ya ambayo nyingine pia ipo ambayo inaendelea ya Barnaba inaitwa Sweet Pain. Kuna ya Ali Njeje inaitwa Zainabu, zote hizo. Lakini kabla ya hizi nimepigwa na Ngoma Nagwa filamu moja inaitwaje ile filamu ile, baada Konta alitoa nyimbo fulani inaitwaje ile? Kuna nyimbo fulani Konta alitoa akamshirikisha Nagwa kwenye muziki pale, akawa kama
Kontawa. Ni nyimbo gani ilitoa Kontawa kumshikisha Nagwa?
Nagwa alicheza kama alipita tu moyo kama
Ile Vixen.
inaitwa baada ya ile mtani wanauza gongo ilitoka nyimbo gani ile?
Ya Kontawa. Kontawa alitoa si na toilet si
Inaitwa ya nani? Ya Kontawa ambao Nagwa ameshiriki. Basi
Natamani ni walinganishe watu wawili.
Chado Master na Nagwa. Kwa muonekano wako, kwa vile ambavyo unacheza, Chado walau kidogo anaingia kwenye usela usela kwenye Mission Impossible. Alafu Dunga Mawe anasema nyimbo ile Dunga Mawe.
Dunga Mawe.
Sawa. Chado anacheza ile scene kidogo kama ya usela usela, alafu Nagwa anacheza kama usela usela. Yupi ambaye ukikaa naye hapa kama huo una enjoy, unajiona yes, kama ni watu ambao tunaendana hivi.
Mwanzo kabisa wakati watu nafanya sanaa walikuwa wananiambia bana, wewe ukikaa na Nagwa unaweza kufika mbali zaidi kwa sababu ya muonekano wake na wewe jinsi ambavyo upo. Na ni kweli nimefanya na Nagwa hiyo Dunga Mawe niliona matokeo. Lakini kila mtu ana kitu chake. Upande wa Chado Master amecheza usela ule, msela mwenye kama mwenye utulivu fulani wa akili. Lakini usela wangu mimi na Wanagwa ni ule usela fulani kama tumepinda sana, tumevurugwa. Kwa mimi wote mimi wana enjoy tu. Wote.
Hivi ukipewa nafasi labda umvishe mmoja clown ya usela hapa Bongo, kuna masela wengi. Sasa hivi kila kwenye gang lazima ukutane na msela. Tukimtoa msela huyu ambaye tunakaa naye sasa hivi, tumweke Baga, tumweke Nagwa. Tajia majina ya wasela mzee wangu. Afu ukienda kwa chumvi nyingi kuna jamaa mmoja hivi naye msela. Huyo MC Machete, huyo naye msela. Kuna masela wengi. Wapi wengine? Kwa kina Donta, kwa Mkojani kuna msela. Kwa kina Donta, kwa nani? Kwa dunia sijamwona msela. Msela kuna.
Kwa kina Nandalo kule pia.
Kwa kina Ndalo kule nako kuna msela. Wasela ni wengi. Yupi ambaye wewe ukiambiwa kwamba hebu mpe ufalme wa usela, huyu anafaa kuwa msela kuliko wote, nani?
Mimi hapa naweza nikapa watu wawili, Chado Master na Nagwa basi.
Sababu wanao.
Kofia moja siwezi
Sababu wanao.
Wote wawili. Mimi kwa Nagwa na mkubafu jamaa, yani watu wanavyomuona vile muonekano wake na jinsi alivyo tofauti. Jamaa anajielewa sana. Yuko peace sana.
Watu kama jamaa kwa mkorofi.
Nani sio mkorofi kabisa. Yani jamaa ukimzingua ndo mnaweza mkazingua. Lakini hivi hivi mna jamaa ana busara sana. Mshiko wote Nagwa na Chado Master naweza nikawavisha wote wawili.
Tuzungumzie muonekano wako. Imekuwa ni sasa hivi mtu akija akikuona hivyo washangai kwamba huyu shehe kumuona wapi? Kila sehemu unakuwa na muonekano huo. Vile ambavyo umeamua, mimi kodi zangu zitakuwa ni hizi tu, ama tafsiri yake nini?
Hizi hapa ni kodi zangu, lakini pia sio kwamba siwezi kucheza sehemu zingine. Yaani watu ambao wameniona kwenye kazi, nimeanza kufahamika zaidi kwenye kazi, kwenye kodi hizi hapa, japokuwa nina kazi zingine ambazo nimefanya za kawaida ambazo hazina kodi hizi. Kwa hiyo mtu anapokuwa ananiita huaga anasema njoo na kodi zako. Naenda kufanya kazi, shoot kwa hivyo yani.
Na tafsiri ya hivyo ambavyo umeviweka, kuna maeleni hapo, kuna malisasi, sijui mapanga, bunduki, tafsiri yake nini hasa, ama inawakilisha nini kwako?
Hii hapa inawakilisha kama ni mtu ambaye yani amekamilika katika hali ya kujihami. Kwamba hii ni silaha inajulikana, maana nimejihami. Hizi ni risasi zinajulikana kazi yake. Hii ni nanga kazi yake inajulikana. Hii hapa. Maeleni ni mtu kama yani maeleni makubwa sio yale madogo, kwa ni jitu fulani hivi ambalo yani limepinda. Kwa hii kofia tafasiri yake ni mtu ambaye yani kama amekamilika katika hali ya kujihami.
Shingoni hapo.
Hapa shingoni kama unavyoona kuna umeona kuna vitu vingi, yani hii nyoka hii
Maana yake nini?
katika kujihami pia. Yani kwamba ukija katika hali unazojua wewe za kishirikina, tunakwenda tu. Kuna mdudu huyu, huyu mdudu anapatikana kwenye mapori makubwa sana.
Mdudu gani?
Mapori makubwa sana. Umeona? Huyu mdudu mapori makubwa ndo anapatikana. Na maana ukija vibaya tunaondoka hapo. Ukija vibaya tunaondoka hapo.
Aitwa nani huyo?
Huyu anaitwa Gwangwada.
Gwangwada. Du.
Gwangwada.
Gwangwada.
Yani popote tunapokuja tunaondoka tu. Ukija kwa uchawi tunaondoka.
Ama vini vini.
Ama vyeni vyeni kama unavyojua, yani jitu limepinda halielewi. Ndio maana salamu zangu mara nyingi ni what up saniga.
Unakaza.
What up saniga. Watu wanatikia yani what up saniga.
Makadirio ya gharama ya pesa hivi vyote vimegharimu shilingi ngapi kuanzia kofia yako na marembo yake? Kuna cheni hapa, sijui ni silver, sijui ni nini. Kuna madude madude ya Kinigeria kama shilingi ngapi ngapi hivi? Mkononi una midude hapa.
Yaani kwa haraka haraka mtu anaweza kumwambia akapinga, lakini tu labda niwaambie kitu kimoja. Umeona vitu hivi, kwa mfano kama haya. Hii waga natoa kwenye mkoba, ile mikoba ya brand. Yani mkoba mimi nikiupenda ni wa brand, ule na kitu changu mimi.
Hata kama unauza bei kali, mikoba ya mitumba ile. Nikiona ni mkoba wa brand, labda kuna kitu changu nimekipenda, huwa nangoa kile kitu changu. Umeona? Kwa gharama ni kubwa sana, vyote vimetoka kwenye mali, kwenye mikoba vyote hivyo. Vyote isipokuwa hii.
Makadirio
Kwa makadirio watu wanaanza kabisha, ila milioni kadhaa zimekatika.
ni 10,
Milioni kadhaa.
9, 8, 7,
6.5.
milioni 6.5. Umevaa shingoni na kichwani.
Zimekatika. Kichwani, shingoni. Mtu ambaye anajua mikoba brand tu atakatopinga, ila asiyejua ataona ni uongo.
Mwanangu anatembea na utajiri milioni 6, watu hatujana chai saa hizi asubuhi.
Ukikitupa chini mtu hawezi kuogota, kwa sababu unaona kama hii hapa, hii mbandwa kwenye mkoba, hii hapa hii kama unavyoona cheni, vyote hivi vimetengenezwa ni gharama zote hizo. Vyote hivi gharama
Milioni 6 pesa ya Kitanzania.
na nusu, pesa ya Tanzania milioni 6.5.
Kazi yako ya kwanza unaikumbuka ambayo imekutambulisha kwenye jamii mpaka watu wamekufahamu ni kazi ipi?
Kazi ambazo imetambulisha kabisa, kuna MPALIANDA, kuna filamu moja nilichezaga inaitwa MPALIANDA. Hiyo MPALIANDA nimecheza ni mtu ambaye alikuwa na mstaarabu, baadaye akaja kuwa mtu mbaya sana baada ya mama yake kuuawa na watu ambao walitaka kuchukua lile eneo kwa nguvu. Hiyo afu baadaye ndo nikaja ya kwangu mwenyewe, nilifanyaga mwenyewe ya kwangu MPALIANDA hiyo inaitwa MPALIANDA hivyo hivyo.
Kazi ya nani? Ah, mwenyewe.
Baada ya kuwa nimeshawishiwa kuingia kwenye sanaa, nikaona kwa nini mimi nifanye kazi yangu mwenyewe ya uhalisia wa maisha fulani kidogo, niguse kidogo tu kwenye maisha yangu.
Watu wengi wameonekana kama vile unavutiwa na vile ambavyo una act sambamba na muonekano wako. Unaifahamu hii?
Nafahamu hata nilivyofanyaga ile Mtaka za Moyo, kuna tamthilia pia inaitwa Mtaka za Moyo.
Ah, nakumbuka ulikuwa kina bonge pale.
Bonge pale pia. Baada ya pale niona watu wengi wanapenda. Nikiendaga popote pale na kofia yangu hii, mavazi yangu haya, watu waga wanachukua wanapiga picha, wanachukua kofia yangu hii wanapigia picha, fresh tu.
Enjoy kuona vile watu wanafahamu kile ambacho umekifanya kwenye kazi zako.
Sana, kwa sababu kwanza ni unajua jambo zuri unavyoenda sehemu watu tunakukubali, jambo zuri sana sana.
Yeye kuletea shida lakini.
Amna, haina shida yote. Mtaani kwangu tu watu ndo walikuwa na mashaka na nini, pengine naishi maisha yale. Hii fresh.
Tarajie siku MPALIANDA atakuja na kampuni yake ya uigizaji, atakuwa na kundi lake la uigizaji, vijana wake, production yake, maana watu wanapenda kile ambacho nakifanya kila kukicha.
Hiyo inawezekana, lakini shida inakuja kwamba lazima nipate mtaji, ila nikijaliwa kuwa na mtaji mzuri hiyo inawezekana, lakini kundi siwezi kutengeneza. Kundi kutengeneza kundi, umeandalia watu mademu, basi makundi labda tu ile kama unachukua watu wenye uwezo unafanya nao kazi, mnaachana basi.
Maana kwenye makundi haya ambayo mnaishi haya kambi kambi, kuna hayo mambo ya ovyo.
Makundi mule wanaenda kufanya tu mambo ya, yani makundi sio siwezi mimi kuanzisha kundi. Labda nitakuwa nimepelekea watu mademu na wengine nimepelekea watu mabwana basi.
Hiyo sasa ipo kwenye kundi la nani?
Makundi mengi tu ya kuigiza igiza, makundi ya wiwa wiwa ya kuigiza. Ndio maana anavunjika, hanaga hata maendeleo. Unaona wenye maendeleo mengi sio makundi. Makundi hayana maendeleo. Yaani mtu mmoja mmoja ameamua kufanya jambo lake, anachukua wasanii ndo hivyo. Lakini kundi kwamba tuanzishe kundi tuanze wiwa wiwa, hakuna kundi yenye maendeleo kabisa. Mapenzi tu na kurogana rogana basi.
MPALIANDA, tumeongea mambo mengi sana. Kitu gani ambacho unahisi sijakuuliza ungetamani uzungumze wa Tanzania kusikia?
Naona kila kitu tumemaliza, labda tu Watanzania wanisikie, support yao bado nahitaji sana. Nipo kwenye sanaa hii, naomba pia waiangalie Saibogi, watanijua vizuri nimefanya nini mule. Mule nimecheza mtu ambaye anauza madawa ya kulevya. Ni mtu ambaye nimefanya ushenzi sana. Naomba pia support yenu sana kwa sababu naitwa MPALIANDA pande zangu zote. Ila kama kuna taarifa zangu ambazo mnazisikia ambazo sio nzuri, zipuuzeni. Mimi ni mtu peace kabisa, mtu poa kabisa. Hata kama mtaani kwako kuna watu wanasumbua, vibaka, sima panyarodi, wewe ni cheki tu. Mimi nawatuliza faster tu, siogopagi mtu yoyote yule, ila mimi naishi peace na watu wote. Ila mkiniona salamu yangu ni what up saniga, tunaitikia kwa pamoja, he he he. Hiyo ndo salamu yangu.
Hivi ushakukimbia mgambo labda?
Mgambo sija kukimbia.
Mafunzo yote ya komando ya kijeshi kupata?
Hakuna, mazoezi yangu tu magumu magumu yale na watu wangu wengine. Nimeshafanya mazoezi sana kwa muda mrefu. Nimefanya sana mazoezi muda mrefu sana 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 sana. Ila sasa hivi nimepunguza kidogo kutokana na Umri unaenda na majukumu na nini, lakini sio kama nimeacha kabisa.
Umri unaenda kwa tumefikisha miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi na 35, kwa unaona kama ni bado kidogo nife basi umri umeenda.
Mama kimbilia kufa.
Na unavozeeka unakaribia kifo.
Sawa, mitandao ya kijamii wanakupataje? Nimeona una akaunti kama mbili tatu hivi, watu zinawachanganya.
Mtandao wa kijamii bana napatikana kwa jina la MPALIANDA. Ukiandika MPALIANDA MPALIANDA Instagram, TikTok, YouTube. Japokuwa YouTube ya kwanza nimeibiwa, ya pili nimeibiwa, nimefungua tena nyingine. Maiti amenipiga bana, lakini jina hilo MPALIANDA.
Bana, mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Shukrani, naombeni tuendelee kupenda Nyundo TV. Kwa pamoja sana tunaweza. Urap saniga ukiwa mmoja, urap saniga wakiwa wengi, urap samaniga.
Bana, ni exclusive interview na ndugu yangu hapa MPALIANDA, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanahitajika sana kunako YouTube channel ya Nyundo TV. Tukasema tumtafute, wala tulizungumza naye kidogo kwenye usiku wa shukrani pale wa Chado Master na mashabiki zake Nyundo TV, tukasema wacha tumtafute tena tuzungumze naye kwa utulivu, atugee kuanzia moja mpaka hapa ambapo amefikia, kwa maana kwamba kuanzia maisha yake kule ambapo ametoka mpaka hapa ambapo yupo. Huyo ndio MPALIANDA, mmoja kati ya wasanii ambao wanapendwa kweli kweli juu ya kari yao ya uigizaji, lakini kubwa zaidi kuhusiana na staili yao, kama vile ambavyo unamuona alivyovaa. Amekula buti fulani hivi, buti la kinyama, buti la kijeshi, ilikuwa lina rangi kama tatu hivi, kuna kijani, kuna njano, kuna blue, kuna nyekundu, lenyewe ni jeusi. Amekula penzi fulani, amekula mavyeni, kuna mdudu pale begani kama unavyomuona, mavyeni, kofia imesheheni malisasi, manini manini. Thamani ya vitu ambavyo amevivaa kuanzia mkononi, shingoni, alishasema ni zaidi ya shilingi milioni 6 kwa kauli zake akasema hivyo. Huyo ni MPALIANDA. Kuna mengi ambayo tumezungumza, lakini kubwa zaidi, hebu tumsupport. Yeye ni msanii kama wasanii wengine, kama anavyoona wasanii wengine, na yeye ni msanii mmoja kati ya wasanii ambao binafsi nadiriki kusema wanafanya vizuri sana. Naenda kwenye mtandao wake wa Instagram, msearch kwa jina hilo la MPALIANDA, nenda kumfollow. Nenda Facebook, nenda TikTok, nenda kumfollow kwa jina hilo hilo la MPALIANDA. Lakini YouTube anatumia jina hilo hilo la MPALIANDA. Nenda kasubscribe, kafanya vile ambavyo naamini kwa kufanya hivyo utakuwa unamsupport na si vinginevyo. Mwisho kabisa nikwambie usisahau kuacha comment yako chini hapa kuhusiana na haya ambayo tumeyazungumza, lakini unaweza pia ukaacha comment vile ambavyo unampenda MPALIANDA, tuambie kwenye comment. Kwa hivi ambavyo ulivyofanya kwenye kazi fulani, mimi nimetokea kukupenda ama nimetokea kupenda kazi yako. Lakini msafara wa mamba na kenge wakose. Kama kuna namna yote ambayo ilishawahi kukukwaza, usisahau pia kutuambia hapa kwenye comment. MPALIANDA, sehemu fulani ulivyofanya hivi, mimi sijapenda. Atatafuta muda, atakuja kusoma comment zako. Kama kuna namna yoyote ambayo atahitajika badilike kutokana na comment yako, utakuwa umefanya jambo la mbolea zaidi. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Bye.